Tumebahatika kinamna ya pekee kabisa kukutana na MC ama mshereheshaji mkongwe kabisa MC Henjewele. Tukaona nasi tupate mawili matatu kutoka kwake. MC Henjewele, kwanza pole kwa msiba.
Asante, pole na wewe pia.
Jana tumepokea taarifa kutoka kwa mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Abubakar Kunenge akisitisha sherehe na matukio mbalimbali yanayofanana na furaha na vitu vingine kufuatia siku hizi 21 za maombolezo ya kifo cha Dr. Magufuli. Wewe kama mshereheshaji mkongwe kabisa unazungumziaje hili?
Hili la mkuu wa mkoa wetu wa Dar es Salaam linakubalika na ni sahihi kutoa heshima, kwa sababu Mheshimiwa Rais Magufuli ambaye sasa hivi ni hayati alisimamia hata wasanii, aliwasimamia washereheshaji. Mimi mmoja wapo ni mwanachama wa chama cha washereheshaji Tanzania, kiko chini ya nanio ya BASATA. Kwa hiyo hili ni sahihi katika maombolezo ya siku 21. Baada ya kuisha hizo tutaendelea. Hata kwa Mwalimu Nyerere sherehe zilisimamishwa. Kwa hiyo mimi naungana na mkuu wa mkoa katika hili kumwenzi na katika majonzi haya ya kumwenzi rais wetu katika mapumziko haya na maombolezo ya siku 21 kusimamisha shughuli na matamasha mbalimbali.
Unatoa ushauri gani kwa watoa huduma mbalimbali ambao aidha walipokea advance ama taarifa mbalimbali? Wewe unafahamu hapa katikati inawezekana kulikuwa na matukio ambayo yalipaswa kufanyika, na kutokana na jambo hili ambalo limeikumba taifa tumeamua kusimama. Unazungumziaje kwa wamiliki wa kumbi, watoa huduma mbalimbali kupitia taarifa hii, unashauri nini?
Mimi nawashauri, naomba tu tulipokee. Hata mimi mwenyewe ilikuwa tarehe 5 mwezi wa 4 mtoto wangu wa kwanza alikuwa anaoa, tulikuwa na sherehe na kadi tumeshaanza kutoa, lakini katika hili lazima tuungane na serikali tuweze, tuko katika msiba na msiba huu ni wa kitaifa. Kwa hiyo na waeleza wenzangu kwamba nimejieleza mimi mwenyewe kwanza. Kwa hiyo napaswa wenye sherehe wataahirisha kupeleka mbele, kwa sababu msiba siku 21 unafika, utaishia tarehe 7 siku ya Karume Day, itakuwa ni public holiday pia. Kwa hiyo baada ya pale kuanzia tarehe 8 na kuendelea shughuli zinaweza zikaendelea tena. Kwa hiyo sio siku nyingi, lakini kubwa zaidi ni katika kumwenzi mzee wetu. Kwa mfano kama walivyoona wajasiriamali wa Namanga walivyomwenzi Mheshimiwa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, wameweka bango kubwa na maua yote unayoona ya misiba yote iwe hapa Dar es Salaam mkoani, anatengenezwa hapa. Kwa kweli niwapongeze sana wajasiriamali wa Namanga katika hili ambalo wamelifanya. Lakini la pili ni jirani kabisa na alipokuwa anakaa Mheshimiwa Rais, hapo tu nyuma ya Estate. Lakini la tatu, Mama Janet Magufuli ni mwalimu wa shule hii ya Mbuyuni. Kwa hiyo hawa wote wanamfahamu na alikuwa njia yake kubwa akitoka hapo na kuvuka hapa barabara na kuelekea nyumbani kwake. Kwa hiyo niwapongeze hawa wajasiriamali wa Namanga wauza maua, lakini vile vile na sisi washereheshaji tumelipokea pia. Tunaungana na umeona hata na wasanii walikuwepo uwanja wa Taifa na wengine tunaelekea saa hizi kwa sababu ni siku mbili katika kutoa heshima za mwisho za Mheshimiwa Rais wetu hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
MC Henjewele, neno la mwisho kwa wamiliki mbalimbali wa kumbi. Tunafahamu walipokea advance mbalimbali za shughuli mbalimbali hapa katikati ambazo kwa sasa tunaweza kusema zimesitishwa kutokana na hili. Una wito gani kwa wamiliki hao wa kumbi?
Wawe tu wavumilivu, kwa sababu msiba huu wa kitaifa hata na sisi tulilipa, lakini tukenda tukatoa taarifa na ni waelewa, nadhani hawana shaka katika, kwa sababu na wao inawahusu, sio wenye kumbi tu, hata wapiga picha, ma MC, watu wa mziki. Kwa hiyo zitabidi tusogeze mbele mpaka baada ya siku 21 shughuli zitaendelea kama kawaida, maana yapo maisha baada ya kifo, na tukishamstiri mzee wetu shughuli nyingine zitaendelea baada ya siku ya tarehe 7.
Tunakushukuru sana MC Henjewele, mshereheshaji mkongwe kabisa. La mwisho kabisa, wito wako na neno lako kwa Watanzania.
Kwa Tanzania tuupokee msiba huu. Hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli alikuwa ni mcha Mungu sana. Mwenyezi Mungu alimleta Rais Magufuli akatenda yale ambayo ameyatenda. Kwa hiyo tunataka sasa uongozi uliopo umalizie na kuyaenzi na kuendeleza zaidi ya haya ambayo hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambayo ameyafanya. Lakini niseme kwamba tumepata tunu, amefanya makubwa kwa muda mfupi sana katika kipindi cha miaka 6. Naamini kama Mwenyezi Mungu asingemchukua angefikisha miaka 10, angetufikisha mbali. Na hii yote ni kwa sababu ya sisi, lakini na sisi wa Tanzania tumepewa somo kwamba kumbe nchi yetu si maskini na tunaweza. Na kweli rais wetu ameweza kututoa step way, nani step moja kutupeleka step ya pili, na Mheshimiwa Mama Samia na yeye ataendeleza pale, kwa sababu wote makamu wa rais ambaye sasa ni rais wetu, waziri mkuu pamoja na mawaziri, manaibu, makatibu, makatibu wakuu na wasaidizi wao, wote ni timu moja. Naamini wataendeleza hayo ambayo ameacha Mheshimiwa Rais Magufuli mpaka alipotutoka. Mimi naamini litawezekana, na tumweke Mungu mbele katika wakati huu mgumu, lakini kubwa zaidi tumuombee rais wetu apumzike kwa amani.
Tunakushukuru sana na asante sana kwa muda wako.
Asante sana na kutakia siku njema. Poleni na nyinyi pia.
Asante, asante sana.
Maombolezo mema.
Asante sana. Basi hayo yalikuwa ni maneno mazuri kutoka kwa mshereheshaji mkongwe, nasi wengine tumekuwa tukiiga nyayo za washereheshaji wakongwe kama hawa. Basi unapomhitaji MC Henjewele, ukifuata peji ya Pangasherehe utampata MC Henjewele. Tunakushukuru sana. MC Nyaulingo alikuwa nawe, nyuma ya kamera alikuwa Wajina Henry Mavula. Mpaka wakati mwingine, tuendelee kuomboleza.